Wasalimu sana. Najua kuna wengi wenyu mmejiandaa, haswa wale watu wanatoka Nairobi wanakuja kututembelea huku Shago. Tumewakaribisha, tumejiandaa vilivyo kuwakaribisha na tumewasubiri kwa hamu na gamu sana mnapokuja. Tunajua ni mambo mingi mmekuwa mkipitia huko Nairobi, eh? Kuna mambo mingi hapa na pale, lakini zaidi ya hapo tunawakaribisha. Tunajua wengi wenyu ni mara yenu ya kwanza kuja kututembelea huku Shago. Tumekaa muda mrefu tujaonana, miaka 2, 3, 4 tujaionana, na kwa sasa tunataka tuonane, na kuna mambo muhimu ambayo najua umekuwa ukiambiwa na shosho, grandfather, grandmother, madhe, father, uncle, nephew wako amekuwa akikwambia hii mambo, ama umekuwa ukisikia mahali pengine kwa mitandao wapi. Yangu tu ni kuzidi kukumbusha kabisa, eh? Kuna mambo muhimu ambayo mmekuwa mkiambiwa, labda ulisahau ama hukuzingatia venye ingefaa, eh? Mambo yenyewe, point number 1 ningependa kuangazia ni kwamba huku Shago mlisema mtatuma mlango ya choo, hamkutuma mlango ya choo. Kwa hivyo mkikuja huku mtajua ya kwamba kwa choo hakuna mlango. Tumekata hii gunia ya cement hii ya Bamburi cement, tumeweka hapo gunia kama hii yenye mnaona hapa hii, tumekata mara 4, tumeshona na uzi, tumehanga hapo kwa mlango. Sasa ukija una push na unaingia ndani. So ukiwa ndani unaanza kusignal, unaimba BBI ukifanya ukikoa tena ndio mtu ako nje akikuja anajua kuna mtu ndani, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta mambo imekuharibikia hapo ndani. Ya pili ni kwamba hakuna choo ya flash. So ukikuja huku usianze kusumbua shosh, madhe ama nani, wewe unataka where is toilet, where is toilet? Huku hakuna toilet, ni ile latrine ile ya kuwekelea ile, hakuna mambo kama hiyo. Kitu ya tatu, kitu kingine yenye ningependa kuangazia sana, sukari. Unapokuja huku Shago, mbebe sukari ya kutosha, chapo, unga wa chapo ya kutosha, na msisahau frying pan, kwa sababu najua lazima tutaunda chapo, na vile tutaunda chapo hakuna frying pan, ni ile ya kupanua tu hivi, una size ya sufuria na kuwekelea. Kitu kingine yenye tungependa kuongelea, tissue. Tissue haina haja ya kubeba kwa sababu huku hatuhitaji tissue, ni ile matawi natural tissue, ile matawi ya vichaka ile tu. Hiyo ndio tunatumia. Haina haja ya kusumbuana unanunua tissue nini. Hiyo mambo hapana. Kitu kingine ni mahali pa kuogea, yaani nyinyi mmezoea kuita shower room. Huku hakuna kitu kama shower room. Shower room hakuna. Huku ni kwenda, unaenda kwa kichaka mahali unajisugua, unamaliza haja yako, unaruka kwa nyumba mbio. Mambo inaisha hivyo. Si venye tumesema mwanze kusumbua huku shosho, shosho, uga nani, where is shower, where is tissue, whatever, hizo vitu mmezoea huko. Huko hakuna vitu kama hizo. Kitu kingine ni kwamba kitanda. Kitanda venye uliacha kama imevunjika hatukulipea. So beba kitanda, ama otherwise utatumia tu ile nguo imeraruka hapo. Kuna otherwise ingine. Kitu kingine yenye ningependa kuongelea kabisa. Kitu kingine yenye ningependa kuongelea, mkikuja msibebe hizo doli za watoto, hizo doli, hizo makari ya baby. Kwa sababu watoto wetu wa ushago hawatambui hizo vitu, hawatambui hizo vitu. Sababu utakuta wameng'oa hizo taya za baby carrier wametupa huko, hizo doli wametoa hizi macho wametupa hapo. Mwanze kusema oh, watoto wa ushago nini nini, mmetuharibia vitu zetu, mnaenda mmewakasirikia bure. Kitu kingine muhimu kabisa, chaja, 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 msisahau chaja. Chaja, chaja ndio kitu muhimu kabisa. Huku hakuna chaja. Watu wengi, si wote wako na stima, ni kiasi, ni wale wenye hawana, wengi wao hawana stima. So mbebe chaja, si mwanze kukuja huku unatuma watoto, enda kwa mama Wambui, enda kwa mama Kayai akusaidie chaja. Mkibeba hizo simu zenu hizi ambazo mnaweka kwa briefcase hizi, muangalie hiyo maneno mnapokuja. Kitu kingine yenye tungependa kuongelea, Naenda kuongelea maziwa. Maziwa huku si uanze kutenzi ukiona oh, kikombe moja wamedilute wametoa vikombe 80. Sababu huku tunatumia kikombe moja ya maziwa tunaweka ndani mtungi moja ya maji. Na tunatumia hivyo, hakuna escort. Unakaanga hii mahindi imekauka hiyo unakaanga nayo na chai hivi. Life inaendelea. Kwa hivyo mnapokuja huku mwangazie maneno. Mwangazie maneno kabisa. Ni kwa hayo tu. Kitu kingine chenye tungependa kabla nisahau, huku hakunanga hizo nini za kuchoma ukitaka kukava nini. Ukimaliza kukula, ukimaliza kuoga mkono, I mean kuoga mkono, unashawa mkono wako, unapanguza tu hivi kwa nguo, ukiendelea na shughuli yako hiyo ya kumanga sembe, kwa sababu hakuna mambo ya kisu. Ni mtu anakaa huku mwingine huku, mambo inaendelea. Kwa hiyo mbarikiwe.